Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi bai, mambo ni aje? Uko salama? Habari za siku mbili tatu. Sasa nilikuwa na swali kidogo, nakosa gisi ya kumfikia Sheikh Abdul Hamid. Nilikuwa nauliza huku kwa jumla ama kidini kisheria, huyu uchafu manake uchafu wa binadamu manake sijui nitasemaje, mavi ya binadamu yanaruhusiwa mtu kufanya mbolea akaweka kwenye shamba afu akalima. Anaruhusu, una mtu anaweza akatumia kama mbolea katika kulima mavi ya binadamu, kile kinyesi cha binadamu manake mtu anaweza akakitumia katika shamba, katika kilimo chake. Ni hali yenye iko pako sehemu ambapo pako hapa toilet wese tunatoa ule uchafu imeshajaa, tunatoa uchafu tuko tunauliza, tunaweza tukamwaga kwenye shamba na tukapandikiza. Kidini ni sawa, haina shida hata kidogo. Tuelekeze inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa barakatuh. Ili swali nimelisikia vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Na naomba samahani kwa ndugu yangu kawia kulijibu rasmi, lakini nadhani nitakuwa nishamtuma ustadhi wetu mpendwa Yusuf Viva afikishe ujumbe na atakuwa limsikishia ndugu yetu. Sema tu hapa mimi nataka nichukue fursa ya kulijibu kwa kunukuu ili swali la kuhusu najis, kuweka mbolea najis, je, inajuzu? Kwa kweli kuna mmoja katika vipenzi wangu huko Kayanza, katika wanafunzi wenzangu, naye si mwingine ameniuliza, aliwahi kuniuliza hili swali la kuweka najisi kama mbolea. Kwa kweli sikupata wakati wa kumjibia, lakini baada ya mzunguko nikamjibia kwa kubahatisha, kwa kujitahidi, yani kwa ijtihadi. Nikamwambia mnaweza mkaweka mbolea ya najisi kwenye shamba, haina neno, kwa sababu najisi kwenye sheria tumeona kwamba imekatazwa kuliwa. Kula najisi ndio makosa, mtu kula najisi ni makosa. Hatujapata kuweka mbolea. Nilijibu hivyo kwa kujitahidi, lakini alhamdulillah nilipokuwa napitia pitia sharh Iqtida as-Sirat al-Mustaqim Mukhalafa Ashab al-Jahim, kitabu alikiandika kizuri kwa Ibn Taymiyyah, kina mengi, yani kila ninapokisoma napata vitu vipya. Nikaangukia hilo swali nikasema alhamdulillah, linawafiki jinsi nilivyojibu, alhamdulillah. Swali alikuwa anachakachua masala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuhusu habari za najis. Akafikia kwenye masala ya kuhusu kulisha maanake minyama kuilisha najis. Inasema kwamba kuna najis zinasaidia minyama kunenepa na nini. Je, inajuzu? Ibn Uthaymeen rahimahullah alipokuwa anafanya commentary kwenye kitabu hicho anakifanya taaliq, akawa haya masala ameingilia katikati akayazungumza. Baada ya kuzungumzia kuhusu minyama, sio masala yetu, akaenda mpaka kuhusu ardhi, mbolea. Acha nisome kwa herufi zake ili pa uhakika. Karatasi ya 136 katika Sharh Iqtida Sirat al-Mustaqim, Sheikh Ibn Uthaymeen akasema, wahal mithlu dhalik saqi an-nakhl, wahal mithlu dhalik saqi an-nakhl au samduha bisarjin an-najis. Masala ya kuhusu kunywesha miti ya tende kwa kunyesha maji ya najis. Akaendelea anasema, fa inna akthara alulama rahimahumullah ala jawazi saqi alashjari bilma'i najis wa samdiha bisarjin najis wa anna thamarataha la tanjus Hadha ma alayhi aktharu ulama, wengi katika wana wa elimu wanaona kwamba kunywesha miti maji ya najis sio haramu, na mimea yake au matunda yake hayatakuwa najis. Ndiyo kauli ya wengi katika ulama. Inaonekana pako khilaf, kuna ulama wamekhalifu wakasema yajuzu, lakini anasema Sheikh Ibn Uthaymeen wa hadha huwa sahih, lakini hii ndio sahih, ndio sahih. Sawa. Kwa hiyo inajuzu kuweka mbolea najisi, wallahu aalam, Allah anajua zaidi.